Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye aya ya 52 mpaka aya ya 54 katika silsila ya tafsiri ya Suratu Nur, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo pia atubainishia hali za wanafiki, jinsi wanavyosimama kwa viapo na kutilia nguvu viapo vyao kwenye kusimama kwa baadhi ya mambo, na hali ya kuwa wako kinyume na vile walivyoapa. Mwenyezi Mungu asema wa aqsamu billahi jahada aymanihim, wanaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, tena kwa kutilia nguvu viapo vyao, kutilia nguvu mayamini yao. La in amartahum la yakhrujunna, iwapo wewe mtume utawaamrisha kutoka, yani kuwaamrisha kutoka kwenda jihadi, la yakhrujunna, basi watatoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kumwambia mtume, qul, sema kuambia, la tuksimu, musiape, ta'atun ma'rufa, kwa maana toa yenu yajulikana, musiape, toa yenu yajulikana. Vipi toa yenu yajulikana? Maanahu ta'atukum ta'atun ma'rufa, toa yenu ni toa inayojulikana. Qad ulimat ta'atukum, ishajulikana toa yenu. Yajulikana kivipi? Innama hiya qaulun la fi'la mahu, ni maneno tu hayana vitendo. Wa kullama halaftum kadhabtum, kila mnapoapa nyinyi mwasema uongo, mwaapa lakini kisha mwasema uongo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waambie Muhammad musiape, ta'atun ma'rufa, toa zenu zajulikana nyinyi. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa munayoyatenda. Qul ati'u Allah, sema kuambia mtuini Mwenyezi Mungu, wa ati'u rasula, na mumtii mtume. Fa in tawallaw, wakipanyongo, fa innama alayhi ma humil, hakika mtume ana alilokalifishwa katika kufikisha ujumbe. Wa alaykum ma humiltum, namna nyinyi mulivyokalifishwa. Wa in tuti'uhu tahtadu, mukimtii mutaongoka. Wa ma ala rasuli illa albalaghul mubin, haikuwa kwa mtume isipokuwa nkufikisha tu ujumbe ulio wazi. Khalas, kwa mtume kazi yake nkufikisha ujumbe. Toib, hii ni aya 52 mpaka aya 53 katika Suratu Nur, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mukhbiran an ahli nifaq, aeleza kuhusu watu wanafiki. Alladhina kanu yahlifuna lirasuli sallallahu alaihi wasallam, ambao walikuwa Wakiapa kumwapia Mtume sallam, la in amarahum bil khuruji la yakhrujanna, iwapo Mtume atawaamrisha wao kutoka kwa lengo kutoka kwenda jihadi, eti na wao watatoka. Mwenyezi Mungu kawajibisha kumwambia Mtume, qul, sema, la tuksimu, musiape. Kama nkutoka tokeni tu, haina haja ya kuapa. Ay la tahlifu, musiape. Wa qawlu ta'atun ma'rufa, qila ma'nahu, maana hii aya ta'atukum ta'atun ma'rufa, twaa yenu ni twaa inayojulikana. Kwa maana kad ulimat ta'atukum innama hiya qawlun la fi'la ma'a, twaa yenu yajulikana, maneno tu, hayana vitendo. Wa kullama halaftum kadhabtum, kila mnapoapa kisha mnanena uongo. Kwa hivyo haina haja kusema Mtume akiwaamrisha mutoke kwenda jihadi eti na sisi tutatoka pamoja na Mtume. Angalia aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaweka wazi asema, yahlifuna lakum litardhau anhum, hukuapia wewe ili tu uridhike na wao. Yani kila jambo kiapo ili upate kuridhika na wao na uwaone kwamba kuwa ni wa kweli. Sasa Mungu amwambia fa in tardhau anhum, ukiridhika na wao kwa viapo wanavyovifanya, fa inna Allaha la yardha anil qaumil fasiqin, Mwenyezi Mungu haridhiki kabisa kuwaridhia watu mafasik, na watu mafasik ni watu waliotoka katika twaa. Kwa hivyo viapo vyao ni ili upate kuridhika na wao, ili upate kuridhika kwa hayo wanaoyatenda. Kwa hivyo ukiridhika na ukiwaridhia, Mungu hawaridhii watu mafasik, watu ambao wametoka katika twaa. Kwa nini? Kwa sababu kaida yao wanafiki. Mwenyezi Mungu asema ittakhadhu aymanahum junna, wamechukua mayamini yao kuwa ndio kinga ya kuficha maovu yao. Ittakhadhu aymanahum junna, wamefanya mayamini yao, viapo vyao kuwa ndio kinga. Fasaddu an sabilillah, wakajizuia wao na kufuata njia ya sawa. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika ni uovu wa wanayoyatenda. Kwa hivyo kiapo kwa mnafiki ni kaida yake, na sura zote zabainisha kwamba mnafiki haendi isipokuwa kwa kiapo. Kwa hivyo hapa ni lazima tuwe na tahadhari sana, kwa sababu vitabu vimezungumza sifa 57 zinazomhusu mtu mnafiki. Mnafiki ana sifa 57. Mwenye Nurul Huda wa Dhulumatu Dhalal fi Dhawi Alkitabi was Sunna kawataja jumla, kisha akawataja kwa tafsili. Hapa kwenye aya za leo ambazo tunazitafsiri, tutashika tafsili ya Qur'ani tukufu ilivyowazungumza wao. Desturi yao viapo ni mbele, ili upate kuwaamini kwa kinga ya kiapo, na hali ya kuwa walioyadhamiria ni mengine. Ona Allah tabaraka wa taala kaihusisha sura hasa hii sura kaita Suratul Munafiqun. Sura hii imeeleza tu baadhi ya sifa, sitaki niipeleke mpaka mwisho. Angalia kwenye kulithibitisha kwamba kuwa ni desturi yao viapo. Sasa hizi ni sifa zawekwa wazi na Qur'ani tukufu. Idha jaaka almunafiquna, wanapokujilia wanafiki, wanapokujilia we Mtume Muhammad wanafiki, madha yaqulun? Qalu nashhadu innaka la rasulullah, twashuhudia twakubali kwamba kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Mwenyezi Mungu ajua kwamba kuwa wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Mwenyezi Mungu ashuhudia kuwa wanafiki ni waongo. Vipi ni waongo? Ittakhadhu aymanahum junna, wameyafanya mayamini yao kuwa ni kinga, viapo vyao ni kinga ya kuficha yao, kwa sababu desturi sisi tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu akikuapia kwenye jambo, ukiheshimu kiapo kwa kumwamini ule mtu kulingamana na tabia yake unaomjua kwamba kwa huu bwana haapi kwa uongo. Sasa hapa wakatukua nafasi ya kuwa kwa kuwa ukiapa ni wepesi kuaminiwa, Basi ikawa mambo yao huyapeleka kwa viapo tu. Ittakhadhu aymanahum junna, wamefanya viapo vyao kuwa ndio kinga. Fasaddu an sabilillah, wakajizuia na barabara ya sawa, na wakazuia na wengine kuishika barabara ya sawa. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika ni uovu wa wanayoyatenda. Mwenyezi Mungu akaendelea kuwasifu, dhalika biannahum amanu, hili ni kuwa wao waliamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru, fatubia ala qulubihim, ikapigwa mihuri nyoyo zao, fahum la yafqahun, kwa hivyo hawafahamu kabisa. Maadamu moyo ushapigwa muhuri, hawezi kufahamu kabisa. Na ukiwaona wako hali gani, angalia Qur'ani jinsi ilivyoweka wazi. Wa idha raaitahum, na unapowaona, tujibuka ajsamuhum, itakupendeza miili yao, yani miili yao yastaajabisha, yafurahisha, kwa sababu watu ambao na afya zao mzuri. Wa in yaqulu, na wanapozungumza sasa, wanaposhika kuzungumza na wewe, tasmaa liqaulihim, utapenda kusikiza maneno yao, kwa sababu maneno yao maneno ya mpango kabisa. Kaannahum khushubun musannada, maneno yao kwa mpango kama boriti zilizopangwa, zilizosimamishwa laini moja kwa mpango wa hali ya juu, na maneno yao huenda kwa mpango wa hali ya juu. Yahsabuna kulla sayhatin alayhi, ila yao ni kuwa kila ukelele unapotoka wao hufikiri wamelengwa wao, ama kwa lugha nyingine, kila lisemwalo wao hufikiria waambiwa wao. Kumbe hii ni sifa kati ya sifa za kina nani? Wanafiki. Kuwa likisemwa jambo hujishuku kwamba kuwa amenilenga mimi, ni sifa za unafiki. Yahsabuna kulla sayhatin alayhi. Mungu asema humul adu, hao ni maadui. Fahdharuhum, kuwa na hadhari na wao. Aambiwa Mtume kuwa na hadhari na wao. Qatalahumullahu, Mungu awalani. Anna yufakuna, vipi wanapotoka na haki, vipi wanapotoka na haki. Awaweka sawa hawa wanafiki. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, kukisemwa kuambiwa wao njooni awafanyieni istighfari mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwani kufanyiwa istighfari na mtume wa Mwenyezi Mungu si sawa na kufanyiwa istighfari na mtu yoyote. Angalia katika aya inayosema walojidhulumu nafsi zao, kisha kama walichukua uamuzi kwenda kwa kufanya istighfar, kumfanyia Mungu istighfar, kufanya istighfari kwa Mungu, kisha wakantaka na mtume awafanyie wao istighfar, ingekuwa ni wepesi mno wao kusamehe. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lau pale walipojidhulumu nafsi zao walikujilia wewe wakamtaka Mungu istighfari na wakamtaka mtume awafanyie wao istighfari, wangepata Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwasamehe. Leo uitwe na mtume akwambie njoo nikufanyie istighfari, ukatae, huwa huijui khairi yako. Ndipo nafik akawa ni mtu mbaya sana aloangaziwa na Qur'ani tukufu. Wa idha qila lahum ta'alu, kukisemwa kuambiwa wao njooni, yastaghfir lakum rasulullah, awatakieni istighfari mtume wa Mwenyezi Mungu, lawau ruusahum, basi hugeuza vichwa vyao, kwa maana hugeuza vichwa vyao kwa kuwa hawataki kufuata ule mwelekeo wa muito waloitiwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa raaitahum yasudduna, na utawaona wamegeuka hasa, wahum mustakbirun, hali ya kuwa na kibri, kuonyesha kibri kwamba kuwa hawataki muito wa mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akawakanyagia, sawaun alaihim astaghfarta lahum, sawa kwao uwafanyie istighfari, am lam tastaghfir lahum, ama usiwafanyie istighfari, aambiwa mtume, lan yaghfira Allahu lahum, Mungu hawasamehe kabisa. Lan kwa maana kabisa, Hawasamehe sasa wala hatawasamehe wakati wa mbeleni utakaokuja. Kisha Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu mafasik, na watu mafasik ni watu waliotoka katika toa ya Mwenyezi Mungu. Isitoshe, humul ladhina yaquluna, wao ndio wanaosema kuambia wafuasi wao, la tunfiqu ala man inda rasulillah, musiwape chakula, musiwape usaidizi wale walioko kwa mtume, wale ambao wameamua kuwa gurupu la mtume, basi musiwasaidie, musiwape chakula, musiwasaidie kwa aina yoyote ya msaada, hata yamfadhu, mpaka wamponyoke ama wamkimbie, kwa sababu wakifinyiwa, wakiwekewa vikwazo vya kiuchumi, wasisaidiwe kwa kuwa wako pamoja na Muhammad, basi tabu itawafanya waepukane na mtume. Lakini Mwenyezi Mungu awajibu ni kujisumbua. Walillahi khazainu samawati wal ardh, ni za Mwenyezi Mungu hazina za mbingu na ardhini, ni za Mwenyezi Mungu hazina za mbingu na ardhini. Walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hawafahamu, wanaendelea tu na kibri. Yaquluna, wanasema la in raja'na ila almadinati, tutakaporudi Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, basi wale watukufu, mtukufu atamtoa mdhalilifu na watukufu watawatoa wadhalilifu. Vitabu vya tafsiri vinasema Abdallah bin Ubay bin Saluli ndiye alotangaza haya, tukirudi Madina, kwa kuwa yeye ni mtukufu, atamtoa mtume mdhalilifu. Kwa hivyo itakuwa ni mtukufu Abdallah bin Ubay bin Salul na wafuasi wake, wantoe mdhalilifu mtume na wafuasi wake. Basi Mungu awajibu kusema walillahi al-izza, izzi ni ya Mwenyezi Mungu, nguvu ni za Mwenyezi Mungu, walirasulihi, na nguvu ni za mtume wake, izzi ni ya mtume wake, walilmu'minina, na izzi ni ya nani? Ni ya waumini. Walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hawajui kabisa. Sehemu za aya tulizozitafsiri zilizohusishwa katika sura hasa ilopewa jina kuwa ni Suratul Munafiqun, ikianza mwanzo wa aya kueleza tabia yao, kwa kuwa kinga ya maneno yao ni viapo, kinga ya maneno yao ni mayamini, ili watu wawe wepesi wa kuwaamini wao. Lakini Mwenyezi Mungu kakataa kabisa kuwa wadhihirisha tu imani kwa kiapo, lakini wameficha kufuru na wameficha yale ya unafiki. Ona kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Munafiqun, baada ya kusema wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim, yaunga mkono na aya inayosema wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, kuna katika watu ambao maneno yao hukufurahisha mno katika maisha haya ya dunia. Kuna katika watu ambao maneno yao huvutia sana katika uhai huu wa dunia. Wayushhidu Allah ala ma fi qalbi, humshuhudisha Mungu kwa yaliyomo kwenye nafsi zao, ni sifa za wanafiki. Wayushhidu Allah, humshuhudisha Mwenyezi Mungu ala ma fi qalbihi, kwa yaliyomo ndani ya moyo wake. Mungu asema wa huwa aladul khisam, lakini mtu huyu ni mtesi mkubwa kabisa, amekosa hata wa kuteta naye, amekuwa utesi wake humfanyia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema wa idha tawalla, pindi anapoondoka, kwa maana hapo anapodhihirisha maneno tamu kuwa uko na sisi au uko na gurupu la Waislamu, akazungumza maneno ya kuvutia, akalithibitisha kwamba kuwa na yeye uko katika gurupu la Mtume. Lakini Qur'ani yaweka wazi, wa idha tawalla, pindi anapoondoka sasa kwenye ule mkao ambao alikuwa akifanya ile taswanui yake, kule kujionyesha kwake, saa fil ardhi, huwa akitembea katika ardhi, liyufsida fiha, kwa lengo la kufanya ufisadi, wa yuhlika alhartha, na kuangamiza makulima, wanasla, na kuangamiza vizazi. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi. Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi.
Vipi Mungu apende ufisadi? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musilete ufisadi katika ardhi baada ya kutengea kwake. Mwenyezi Mungu ameitengeza hii ardhi, hii ardhi imetengezwa na Allah tabaraka wa taala. Lidha akataza kusema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musilete ufisadi katika ardhi baada ya kutengea kwake. Kisha akaendelea wad'uhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lakini pahala pa kutokea ushuhuda ni Mungu kukataza ufisadi. Ufisadi Mungu hautaki katika ardhi, lakini ilivyo dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Qur'an yasema ufisadi umedhihiri bara na baharini kwa mambo yanayofanywa na mikono ya watu. Kuna ufisadi kweli kweli. Kwenye nchi kavu kuna ufisadi, uharibifu. Baharini pana ufisadi, angani pia pana ufisadi, japo kuwa hakukutajwa kwenye aya, lakini ufisadi uko kila sehemu. Kumbuka kwamba kuwa Mungu asema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Lakini kaida ya mnafiki, ikhwatal iman, ufisadi kwake ni islahi. Qur'ani tukufu imemweka wazi vizuri sana mtu mnafiki. Hii kusema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha na kuthubutu kiqur'ani kwa Mungu kusema ufisadi umeenea barani na baharini kwa mambo yanayotendwa na mikono ya watu, basi fisadi na mnafiki siku zote ufisidi kwake nkuchengeza. Isma qaula Allahi ta'ala wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi madha yaqulun qalu innama nahnu muslihun. Kusemwapo kuambiwa wao la tufsidu fil ardi, musifanye ufisadi katika ardhi. Qalu innama nahnu muslihun, sisi huchengeza. Kwa hivyo kuharibu kwa muharibifu mnafiki kwake si kuharibu, huwa kufanyaje? Ndipo ukaona huharibiwa mambo kweli kweli. Mwenye kuharibu hana wasiwasi, yeye katika dhana zake na katika hesabu zake ni kwa kuwa huku nkufanyeje, nkutengeza. Sasa na hawa wanafiki wakiweko katika kongamano la mtume na wafuasi wake, wao hudhihirisha imani kuwa sisi tuko na wao. Ndipo pale Mwenyezi Mungu kambainisha kwamba kuwa maneno yake huvutia anapozungumza, humshuhudisha Mungu kwa yaliyomo ndani ya moyo wake, lakini ni mtesi mkubwa, uko tayari hata kumpiga vita Mwenyezi Mungu. Wa idha tawalla, sasa anapoondoka, saa fil ardhi, huwa hutembea katika ardhi, liyufsida fiha, kwa lengo la kufanya ufisadi, wa yuhlika alhartha wanasla, na kuangamiza makulima na kuangamiza vizazi. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Mungu hapendi ufisadi. Hapa waweza kusema mbona hapa akiondoka kufanya ufisadi, kisha Mwenyezi Mungu ukatoa taabiri ya kuwa huangamiza makulima na huangamiza vizazi. Mupo jama? Anaondoka kufanya ufisadi kwake, kisha Mungu asema liyuhlika alhartha wanasla, hutembea katika ardhi kwa kuangamiza makulima, mimea na kuangamiza kizazi. Kizazi kuangamia kivipi? Kwa ufisadi wa mtu mfisidifu. Na mimea ama makulima kwa jumla iangamie kivipi kwa ufisadi wake? Ni hivi, ni kwa kuwa ufisadi ukichacha, baraka hufungwa, na baraka zikifungwa, ardhi haioteshi chochote. Ardhi isipootesha chochote, vizazi vitaangamia kwa kufa. Kwa hivyo sasa ule ufisadi, na pana hadithi chungu mzima kana ufungua ad-dawau shafi liman saala, kinaitwaje hichi kitabu cha Ibn al-Qayyim, ad-da'u wad-dawa, ugonjwa na dawa. Kuna chingine sema ad-dawa'ul shafi liman saala ani kadha kadha, lakini chajulikana ni kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Kataja hakutaenea zina na mengineo katika machafu katika ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu atafunga mvua kutoka mbinguni.
Lau si wanyama, lau si Mungu kuhurumia hawa wanyama, mungepata tabu nyinyi. Kwa hivyo ina maana mvua inaonyesha baraka zinazotufikia sisi kutoka mbinguni kwa imani ya Mungu kuwaonea imani viumbe vingine, lakini sisi tumefikia kwenye maasia ambao lau kutafungwa mvua isinyeshe basi kutakuwa ni tabu. Sasa ikifungwa mvua vizazi vitaangamia, kwa kuwa ardhi itakuwa haioteshi kitu chochote. Ndilo kusudio la Mungu kusema wa idha tawalla saa fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan-nasla wallahu la yuhibbul fasad. Sikiliza hu mtu, wa idha qila lahu ittaqillah, ukimuhurumia sasa kumwambia e bwana we mche Mungu usilete ufisadi kisampuli. Wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil ithmi. Sasa ule moezi yake ile more wake wa ule kile kiburi alichonacho cha ule unafiki alionao huzidi kupanda, akawa hataki nasaha. Mwenyezi Mungu asema fahasbuhu jahannam wala bi'sal mihad, unaomtosha mtu huyu ni moto wa jahannam, na ni tandiko baya mtu kutandikiwa huko, na ni maregeo mabaya mtu kuregea katika moto wa jahannam. Hataki nasaha. Kwa nini hataki nasaha? Kwa sababu mwenyewe huona kuharibu kwake ni kuchengeza. Sasa maadamu yeye una fikra na hisabu za kuchengeza, basi hata ukimpa nasaha yeye hukuona wewe ni hasidi, wewe ni hasidi wangu, wataka kuniharibia mambo yangu. Sasa ataka kuniharibia mambo yangu, na yeye huharibu, lakini kwa lugha ambao yeye hufanyaje, huchengeza, kama jinsi ilivyoweka wazi Qur'ani. Ndipo na kwenye aya hii ya 52 Mwenyezi Mungu asema wanaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwa kuvitilia nguvu viapo vyao, iwapo utawaamrisha kutoka kwenda jihadi na wao watatoka na wewe. Basi Muhammad waambie musiape, twaa yenu yajulikana, nkunena tu hamuna kutenda, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa munayoyatenda. Sema mtuini Mungu na mumtii mtume. Mkipa nyongo mtume ana alilokalifishwa na nyinyi mna mulilokalifishwa, mukimtii mutaongoka, na si juu ya mtume isipokuwa kufikisha tu ujumbe ulio wazi. Qur'ani tukufu kwenye aya nyingine ya kututafsiria hali mbovu ya wanafiki kulingamana na kutubu tafsir ni hii inaosema alam tara ila alladhina nafaqu. Hii ni habari ambayo Mwenyezi Mungu anaieleza akiitoa katika Suratul Hashri, na Suratul Hashri ni sura ambayo yaeleza uhamisho wa kwanza kuhamishwa Mayahudi katika nchi ya Madina kwa sababu ya ufisadi, na ni Mayahudi wa kabila la Bani Nadhir na ni Mayahudi wa kabila la Bani Quraidha. Ufisadi waliofanya ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam itoke amri kutoka kwa Mungu ya kuhamishwa Madina hawa, kwa sababu nchi ya Madina ibaki na islah, iepukane na ufisadi wa Mayahudi. Sasa sikiliza Allah tabaraka wa taala asemaje. Kwanza asema hizi aya ziliteremka kwa sababu gani? Hizi aya mbili ya 50 na ngapi? 52 na 50, ya 52 mpaka 54, alaysa kadhalika, 53, msh 52, 53 na aya ya 54. Sababu ya kuteremka ni kuwa wanafiki kama Abdullah bin Ubay bin Salul pamoja na wafuasi wake walipopeleka kwa Mayahudi wa Bani Nadhir wakiwaahidi nusra, kwamba twawaahidi sisi tutawapa nusra kwa kuwa tutakuwa na nyinyi katika mapambano yoyote, na hatutokubali nyinyi mudhiliwe, na hatutokubali nyinyi mupigwe, na hatutokubali nyinyi mutolewe Madina. Umeona, ni mnafiki huyo apeleka ujumbe kwa haya makabila ambayo ni ya Mayahudi, makabila makubwa. Lengo ni kudhihirisha kuwaunga mkono ya kuwa sisi tuko dhidi na mtume, tuko kinyume na mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatutamsikiza mtume wala hatutamsikiza yoyote Ambaye aunga mkono fikra ya nyinyi kutolewa Madina, ama fikra ya nyinyi kupigwa, ama fikra ya nyinyi kuuliwa. Kataja kwa ufupi Ibn Kathiri katika tafsiri yake, lakini hebu tuende katika tafsiri ya aya uone ufafanuzi wa Mungu kuwaweka wazi watu waovu kama hawa. Sema alam tara ila alladhina nafaqu huwastajabi. Hii ni lugha katika Safwatu Tafasir. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume kwa lugha ya kuwastaajabia. Huwastaajabii hawa ambao nafaku, wamefanya unafiki, wamekuwa wanafiki na wakawa hufanya unafiki. Kuwastaajabia kivipi? Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab, wanasema kuambia ndugu zao makafiri katika waliopewa kitabu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu kaweka wazi ya kuwa hawa wanafiki hawa ndugu zao ni makafiri, makafiri katika waliopewa kitabu. Mwenyezi Mungu kawaambia ni ndugu zao kwa sababu wasikizana, fikra yao ni moja. Sasa uwastaajabie kwa jambo gani? Suratul Hashr. Ati wastaajabie kwa kuwa wao wasema la in ukhrijtum, iwapo mutatolewa. Ni wanafiki hao wamepeleka ujumbe kwa Mayahudi kwamba iwapo mtatolewa, la nakhrujanna ma'akum, na sisi tutatoka pamoja na nyinyi, kama kwamba sisi tuko pamoja. Kufru ni mila mimoja. Ay la in ukhrijtum min almadina, iwapo kutatoka amri ya nyinyi kufukuzwa Madina, la nakhrujanna ma'akum, na sisi tutatoka pamoja na nyinyi, hatutowaacha nyinyi peke yenu mfukuzwe katika nchi ya Madina. Wanafiki hao wanawapelekea ujumbe kuwapa nusra Mayahudi. Qala Al-Ghirnati katika At-Tashil li Ulumi At-Tanzil, angalia semaje, nazalat fi Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Hii aya iliteremka ikimuhusu Abdullah bin Ubay bin Salul. Kila mmoja amfahamu mwanadamu huu ni rasul munafiqin, huu ni kiongozi wa wanafiki. Na imeteremka wa qaumin minal munafiqin, yeye pamoja na watu wengine katika wanafiki. Imeteremka kwa sababu gani? Ba'thu ila Bani Nadhir, walipeleka ujumbe kwa kabila la Bani Nadhir. Hawa ni Mayahudi ambao walikuweko Madina. Waqalu lahum, kisha wakasema kuambia hawa Mayahudi, uthbutu fi husunikum, thubutuni katika ngome zenu, thubutuni katika ngome zenu. Fa inna ma'akum kaifa ma taqallabat halukum, sisi tuko pamoja na nyinyi namna hali zenu zitakavyogeuka, hali zenu zitakavyogeuka, sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo uthbutu fi husunikum, thubutuni katika ngome zenu. Ina maana musitoke, sisi tuko pamoja na nyinyi. Hata kama mtume ametoa amri mutolewe, thubutuni hapo hapo, sisi tutawapa msaada. Sikiliza vizuri. Kisha wakasema wala nuti'u fikum ahadan abada. Wanafiki wana kazi sana. Wala hatutotui, kama kusema hatutotui kumtii mtume iwapo amri yake ni amri ya kuwafukuza nyinyi Madina. Kwa hivyo wala nuti'u fikum ni kwa kuwa hatutotui kwenye la kupigwa nyinyi, ama kwenye la kufukuzwa nyinyi, ama kwenye lolote ambalo litakuwa ndhara kwenu nyinyi. Ahadan abada, hatutomtii yoyote kabisa, hatutomsikiza mtu sisi, sisi tuko pamoja na nyinyi. Wa in qutiltum, na iwapo mutapigwa nyinyi, lanansurannakum, sisi tutawapa nusra kwa kuwa tutawasaidia. Lanansurannakum wala in qutiltum wa in qutiltum lanansurannakum, na iwapo mtapigwa sisi tutawapa nusra. Mwenyezi Mungu asema wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Mungu ashuhudia kwamba kwa wao ni nani? Ni waongo tu. Kisha Mungu kaweka wazi, la in ukhriju, iwapo watatolewa, la yakhrujuna maahum, hawatatoka pamoja na wao, kwa sababu Mungu awaelewa wanafiki walivyo. La in ukhriju, iwapo watatolewa Mayahudi Madina, la yakhrujuna maahum, hawatatoka pamoja na wao.
Wala in qutilu, na iwapo watapigwa, la yansurunahum, pia hawatowapa nusra, hawatowapa usaidizi kabisa. Sikiliza taudhihi ya Al-Qurtubi katika kitabu chake cha tafsiri, asema wa fi hadha dalilun ala sihhati nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika hili pana dalili juu ya kuswihi unabii wa Mtume Muhammad. Kauli hii yaweka wazi kwamba kuwa huu mtume ni nabii min jihati amri lghaib, katika upande wa mambo ya loghibu. Haya kayasema na yakatokea kama alivyosema, ni kwa kuwa alifunukiwa na Mungu. Kabla ya mtume kufunukiwa huwa hafahamu kitu chochote, lakini akipewa ujuzi kwa kufunukiwa kwa wahyi huja akafahamu. Haya kayasema na yakatokea kama alivyosema. Qurtubi asema wa fi hadha dalilun ala sihhati nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min jihati amri alghaib. Kwa nini? Liannahum ukhriju, kwa sababu hawa Mayahudi walitolewa Madina, falam yakhruju maahum, hawa wanafiki waliotangaza wasitoke pamoja na wao. Waqutilu, na wakapigwa Mayahudi wa Madina, falam yansuruhum kama akhbara anhu alquran, wasiwape nusra kama jinsi Qur'ani ilivyoeleza. Kwa hivyo ni dalili ya kwamba kuwa hawa waongo na ni dalili ya kusihi unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa aliyoyaeleza kisha kutokea. Kisha Qur'ani inasema wala innasaruhum, hata kama watawanusuru. Vitabu vya tafsiri hapa kama kusema, yani kama nufrid jadalan, yani tufaradhishe, yani na kitu kikitumika kwamba tufaradhishe watafanya, hii huwa ni ghairu mutawakka, ni kitu ambacho si mno kutokea. Yani kama kwamba kuwa si wamesema watakuja, sisi twawajua ni mafisi hawaji bwana. Haya na tuseme watakuja, si tunatumia sisi hiyo. Sasa sema haya na tuseme watakuja, tutawapiga hivyo hivyo. Sasa na hapa Qur'ani inaweka wazi hivyo ya kwamba walipigwa hawakuwapa nusra, walitolewa hawakuwasaidia. Na tukifaradhisha kwamba kuwa wao watasimama kuwapa nusra kwenye vita, la yuwallunna al-adbara, watatoa mgongo kwa kukimbia, kwa maana watashindwa. Thumma la yunsarun, kisha hawatapewa nusra kabisa, kisha hawatapewa usaidizi kabisa. Msikilize Al-Imamu Al-Fakhri katika kitabu chake At-Tafsiru Al-Kabir asemaje kuhusu aya hii tuliyotafsiri. Asema akhbara ta'ala, ameeleza Mwenyezi Mungu aliyetukuka, anna haulai lyahuda, kwamba hawa Mayahudi, la in ukhriju, wanapotolewa, fa innal munafiqina la yakhrujuna ma'ahum, wanafiki hawatatoka pamoja na wao. Wakad kana al-amru kadhalika, na jambo lilikuwa vile vile, Mayahudi walifukuzwa Madina na wao hawakutoka kama jinsi walivyoahidi. Mayahudi wakapigwa na hawakuwapa nusra. Na tukifaradhisha kama walisimama kuwasaidia, wangelikimbia na wangelishindwa, wangelipigwa vile vile. Fa inna bani Nadhir, hakika hili kabila la Kiyahudi la Bani Nadhir, lamma ukhriju, walipotolewa Madina, lam yakhruj ma'ahum almunafiqun, wanafiki hawakutoka na wao kama jinsi walivyoapa. Waqutilu kadhalika, wakapigwa hivyo hivyo. Fama nasaruhum, pia hawakuwapa nusra. Amma neno la Mwenyezi Mungu kusema wala in nasaruhum, tafsiri nasema fahadha ala sabili alfardhi wattaqdir, hii kwa njia ya kufaradhisha tu, ya kufaradhia na kuleta takdiri, yani kana kukisia tuseme watakuja, ay bitakdiri annahum aradu nusratahum, kwa kukisia kwamba kuwa wao wametaka kuwapa wao nusra, la budda wa an yatruku tilka nusra wa yanhazmu, hawana budi nusra hiyo wataiacha, na hawana budi baada ya hapo watashindwa. Haya yamesemwa kwenye At-Tafsirul Kabir. Angalia, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawageukia Waislamu kuambia hivi, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi Waislamu.